Vigezo gani zaidi kwenye ubunifu wa majengo yenu ambayo pengine yatakuwa ni sehemu rafiki zaidi kwa wale ambao wanakuja kupanga, iwe ni watumishi wa serikali ama Watanzania wa kawaida?
Nashukuru sana tu. Kwanza kwenye zoezi zima la ubunifu wa majengo yetu na nyumba mpya, tumekuwa tukizingatia sana masuala ya tafiti. Tumekuwa tukifanya tafiti za soko la real estate linavyoenda, kuweza kuainisha na kutambua wahitaji na mahitaji yao, kwamba ni nyumba za aina gani ambazo tunaweza tukazijenga ambazo zitaendana na mahitaji ya wale ambao tunasema ndio target market, ndio soko lengwa. Tusije tukawa na majengo ambayo mwisho wa siku tunasema yanaishia kuwa white elephant. Tunakuwa una jengo zuri, lakini mwisho wa siku wapangaji au wanunuzi hawana uwezo wa kununua wala kupanga majengo yako. Kwa hiyo design zetu zimekuwa zikizingatia tafiti za soko, kwa maana ya kwamba tunakuwa tuna pre-feasibility studies pamoja na feasibility studies za kuweza kujua soko letu lina behave vipi na nyumba za aina gani tuna uwezo wa kuzijenga na zikawa na tija.
Okay.
Lakini kwa sasa pia tumekuwa tunafanya uzingatifu wa ukuaji wa teknolojia pamoja na sayansi pia. Ukiangalia majengo yetu yote ambayo tumejenga sasa hivi, Magomeni Kota, Canadian, yana mifumo ya kisasa kabisa. Majengo yote yana lift kwa mujibu wa taratibu, lakini tumefunga CCTV cameras maeneo yote, lakini tuna mifumo ya fire pia kwenye majengo yetu. Lakini tumeenda mbali zaidi, majengo yote mapya tunayoyajenga na kuyakamilisha tunaweka kitu kinaitwa vitasa janja, smart locks, ili kudhibiti pia Masuala ya wizi, lakini pia ulipaji wa kodi za pango.
Swala ya wizi.
Itakapofika wakati umeshindwa kulipa, automatically unakosa access ya nyumba yako.
Na kati ya kitu ambacho nilitamani kukifahamu ni iko.
Clouds TV Mkataba.